Tozo ni mjadala ulioshika nafasi kubwa kujadiliwa katika vyombo vya habari mbalimbali pamoja na mtu mmoja mmoja, ikiwa ni kupinga ama kukubali uamuzi huo wa serikali ambao umekuwa na nia kusogeza mbele gurudumu la uchumi wa taifa. Majadiliano hayo yameifanya serikali sikivu ya awamu ya sita kuja na mabadiliko, na hii ni kuonyesha kukubaliana na maoni mbalimbali ya wananchi wake. Bunge likiendelea jijini Dodoma, waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Fedha na Mipango, Dr. Mwigulu Nchemba, anazungumza na wananchi akitoa taarifa ya uamuzi wa serikali kuhusu tozo.
Lengo la kuanzisha tozo hizi ilikuwa ni kuunganisha nguvu na umoja wa Tanzania wote katika kuiwezesha serikali kuongeza kasi ya kutekeleza miradi, hasa ile iliyokosa fedha kutokana na ufinyu wa bajeti, ili kuwakwamua wananchi dhidi ya ukosefu wa huduma za jamii za msingi, kwa kuzingatia kuwa sura ya bajeti yetu karibu kila mahitaji ni mahitaji ya lazima. Mahitaji ya lazima yanayolindwa katika mfumo wetu wa bajeti ni mfano fedha zinazokwenda SGR, fedha za TANROADS, bwawa la umeme, fedha za REA, fedha za TARURA, mfuko wa maji, elimu, mikopo ya elimu ya juu, elimu bila ada, mishahara, deni la taifa pamoja na afya, ambayo ni takriban trilioni 27.9 na makusanyo ya ndani ni takriban trilioni 28.1. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali haina malengo ya kuwatoza wananchi wake kodi au tozo kwa ajili tu ya kuwapa mzigo, bali inalenga kuwahusisha Watanzania wote kwa umoja wetu katika juhudi za kujiletea maendeleo. Kwa mfano, tulipofanya uamuzi huu, yani tulipoweka uamuzi wa tozo, tulikuwa na hali mbaya sana ya barabara za vijijini zilizokosa matengenezo kufuatana na ufinyu wa bajeti. Kadhalika, tulikuwa na vijiji ambavyo havikuwahi kuwa na barabara ya aina yeyote tangu nchi ipate uhuru. Akina mama wajawazito walikuwa wakibebwa kwa vitanda ili kuweza kupelekwa hospitalini, na wengine walikuwa wakipoteza maisha njiani, na watoto wa shule walikuwa wakibebwa na maji kwenye vijito kutokana na kukosekana kwa madaraja.
Dr. Nchemba anaeleza mabadiliko ambayo yametolewa na serikali kuhusu kuondolewa kwa tozo.
Marekebisho yanayotarajiwa kufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, marekebisho hayo ni kama ifuatavyo. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda mitandao ya simu pande zote. Naomba kurudia hapo. Marekebisho yatakayofanyika ni kama ifuatavyo. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda mitandao ya simu na pande mbili, hicho Kiingereza chake ni vice versa. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha ndani ya benki moja, yani kama NMB kwenda NMB. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine, labda CRDB kwenda NMB. Kutowahusisha wafanyabiashara kama ilivyokuwa kwenye kanuni za sasa, merchants wale wadogo wadogo.
Na kisha anageukia miamala.
Kusamehe tozo ya miamala kwenye kutoaji wa fedha taslimu kupitia wakala wa benki, yani ATM, kwenye miamala yenye thamani ya chini ya 30,000, na hapa tunalenga wale wanaopokea fedha za kutoka TASAF, jamii, familia ambazo zimebainishwa kuwa ni familia za hali ya chini. F, kupunguza gharama ya miamala kwa 10% hadi 50% kufuatana na kundi la miamala. Ikumbukwe kuwa tozo hii ambayo viwango vyake vinapunguzwa leo hii tulikuwa tumepunguza kwa 30% kutoka kiwango cha juu iliyokuwa shilingi 10,000, na kiwango hicho tena ikawa 7,000, na kiwango hicho kikapunguzwa kwa asilimia nyingine kama 60 kutoka 7,000 kwenda 4,000. Na sasa tutapunguza kufuatana na makundi ya miamala kwa 10% hadi 50%, ikiwepo miamala ya simu na sehemu ikiwepo miamala ya benki.
Na asilimia hizo zitazingatia makundi ya miamala na gharama zilizoko kwenye miamala katika makundi hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, marekebisho haya yataanza tarehe 1 mwezi wa 10, yataanza kutumika tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2022 kutoa fursa kwa mitambo kutengenezwa kwa programu hiyo mpya ambayo imetolewa.
Dr. Mwigulu Nchemba anamalizia kwa kutoa angalizo.
Naomba nisisitize, ni dhahiri kwamba punguzo hili litapunguza mapato ya serikali. Naelekeza fedha hizi zifidiwe kutoka kwenye kubana matumizi kwenye vyanzo vingine. Naomba kurudia. Naelekeza fedha hizi zifidiwe kutokana na kubana matumizi mengineyo ndani ya serikali ambayo hayataathiri utekelezaji wa majukumu ya msingi ya mafungu husika. Namwelekeza mlipaji mkuu wa serikali kukaa na maafisa masuhuli wote kuyaangalia upya mafungu ya matumizi mengineyo ili miradi ya maendeleo yote isiathiriwe kwa hatua hii. Tutafute maeneo tukate kwenye chai, vitafunwa, misafara, kwenye safari za ndani na nje kwenye wizara zetu kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza. Tukate mafunzo ya semina, matamasha, washa, makundi yanayokwenda kukagua miradi, mradi ule ule kwa nyakati tofauti yanaenda makundi tofauti, au na wale wanaokwenda katika eneo husika, kila mtu anakwenda na gari lake. Kwa mfano katika wilaya wanakuwa na safari, kila afisa anakuwa na gari yake, kwenye mkoa kila afisa anakuwa na gari yake, ili fedha hizo ziweze kutumika kwenye maeneo ambayo ni mahususi na ya maendeleo yasije yakaathirika kwa punguzo hili tulilolisema.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Kwa niaba ya Idi Mwema kutoka Dodoma, mimi ni Zaituni Mkwama wa Daily News Digital.